Yes, bana, nyota wa zamani wa Simba Sports Club Luis Jose Miquissone anaendelea kukutana na changamoto mbalimbali kunako klabu ya soka ya Al Ahly huko nchini Misri, na hivi sasa changamoto kubwa ambayo anakumbana nayo ni vyombo vya habari ambavyo vimekuwa vina influence klabu ya soka ya Al Ahly iweze kumwacha ili hali msimu haujamalizika. Yani pressure kubwa wana impose kwamba msimu ukimalizika Luis Jose Miquissone aweze kutemwa na klabu ya soka ya Al Ahly. Sasa kuna kipindi kimoja ambacho kimefanywa na channel moja inaitwa One Sports ambayo ni channel ya Kiarabu of course ya huko nchini Misri, ambacho kipindi hicho kimezungumzia tu suala na situation ya Luis Jose Miquissone. Lakini kikubwa ambacho mimi nimekifurahia ni kocha wa Al Ahly Pitso Mosimane, ambaye yeye kauli zake zote ambazo zimenukuliwa kwenye kipindi hicho hajaonesha kukata tamaa na Luis Jose Miquissone, wala hajaonesha kwamba ana nia ya kumwacha pale ambapo msimu utamalizika. Lakini pia Pitso ameeleza kwamba is waiting for the right time to push the player in a way that satisfies the aspiration of Al Ahly fans, especially since the team did not play some matches in the league, lakini pia one match in the group stage of African Champions League, akieleza kwamba Mosimane anasubiria muda sahihi wa kuweza kumpa nafasi zaidi Luis Jose Miquissone ili aweze kuanza vizuri katika kikosi cha Al Ahly. Ukiangalia timu imekuwa kwenye pressure, lakini pia hajacheza michezo mingi, hasa ukiangalia kwenye group stage ya Champions League ndio amecheza mchezo mmoja pekee. Mbali zaidi, Mosimane did not request the return of Walter Bwalya and Aliou Badji at the end of the current season at the expense of Luis Miquissone, and was reported that Al Ahly players are making great effort with Miquissone in order to support him and to overcome the crisis of adapting to the environment. Ukitizama kuna wachezaji ambao wa Al Ahly wako katika mkopo, wako kwa mkopo kama Walter Bwalya, lakini pia Aliou Badji ambaye yuko kwa mkopo. Kwa hiyo inaelezwa kwamba Pitso Mosimane ambaye kocha wa Al Ahly mpaka hivi sasa hajaweza kuomba kwamba wachezaji hao warudishwe, badala yake ana prefer kuendelea kusalia na Luis Jose Miquissone. Na hata hivyo wachezaji wa Al Ahly wanajitahidi kuweza kumfanya Luis Miquissone azoee mazingira mapema, lakini azoee pia hali ya hewa na vyakula na vitu vingine kama hivyo. Pia ukitizama kuna mchezaji anaitwa Percy Tau kutokea nchini Afrika Kusini ambaye yeye amepewa jukumu rasmi la kuanza kumcoach Miquissone hasa kwenye ishu za lugha kwenye mazoezi ambayo Al Ahly wanakuwa wanafanya. Kwa hiyo yeye anakuwa anamuelekeza zaidi Miquissone kwa upande wa lugha ili aweze kuzoea vizuri, kwa sababu lugha ya Kiarabu Miquissone hajaizoea ama hajajifunza lugha ya Kiarabu. Nipe comment yako. Swala hili linaonekana la changamoto kubwa kutoka nje, viongozi wa Al Ahly, lakini pia waandishi wa habari na mashabiki wa Al Ahly. Lakini kocha Pitso Mosimane yeye bado ana imani kubwa sana na Luis Jose Miquissone, na hata kwenye kauli zake ambazo nimezikota hapo mwanzo katika kipindi hicho, bado Mosimane ameonekana kuwa na imani kubwa na Luis Jose Miquissone. Unahisi ipo nafasi ya Miquissone kutolewa katika msimu unaokuja utakapoanza na kurejeshwa katika klabu ya soka ya Simba?
Ah. Mimi nakuda na anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,